Kati ya vitu vikubwa sana ambavyo vimetrend sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na namna ya vile ambavyo watu wanaongea. Yaani kuna watu fulani wa kule kaskazini kule wakiongea, watu wa Arusha Arusha, si unajua zile chali nakuaje, niambie, nipe tano. Yani hizo, yani zimekuwa zikiwavutia watu wengi sana, matamshi yao, misamiati, expressions, kuna namna vile wanavyoongea ni ngumu sana kwa wewe mtu labda uliyetoka huku pwani pwani au huku sehemu zingine kuclick sana kwamba atakuwa anamaanisha nini au hiki kitakuwa kinamaanishwa nini, ni vitu kama hivyo. Sasa bwana, katika story moja ni kwamba huko Arusha kuna mtu ambaye ni alifariki, aliweza kufariki, na wenzake ambao ni marafiki zake sasa walikuwa wanamzika, lakini kilichoshangaza ni aina ya uzikaji, yani jinsi walivyoamua kumpumzisha rafiki yao. Tumezoea kawaida kwamba tunaita mafundi, tunachukua machepe, tunaweka, tunafukia, lakini wao wameamua kutumia miguu na mikono kufukia kaburi la mwenzao. Mimi naomba nisiwe msemaji sana, lakini kitakachokuvutia hapa sio tukio la kifo mtazamaji, ni lugha hiyo ambayo wanaiongea. Yani tena tukasikilize au tukaangalie watu hao wa Arusha namna vile wanavyoongea na mambo yao wanavyofanya katika swala zima la kupumzisha marafiki zao ambao waliwapenda na kwa sasa hawapo tena duniani. Studio.
Na mimi naitwa Noise Korea, alafu wenyewe mimi ni kwamba ni mbajo wangu. Ni kwamba mimi nilikuwa nasikilizaga naye Gaza. Gaza ni ghetto. Mimi nilikuwa nasikilizaga naye ghetto kwangu kabisa, ni hata ukienda Gaza kwangu ukicheki mapigo yenyewe. Yaani ukifungua tu hivi mlango, ni kwamba unakutana na mazaga yake, kiatu nini nini kila ki. Sawa bana. Kwa hiyo mimi yani nimekuja kumzika nyoe chali yangu, sione kwamba nimechafuka hivi ni gani. Mimi nimechafuka kwa sababu wenyewe ni mbajo langu ambao namuelewa kwenye harakati na yana ni ile. Ndio ilivyo tu. Asemi nitamkumbuka kwa sababu wenyewe alikuwa ni mkazi wangu wenyewe mbaya kabisa. Alikuwa ni mwanaharakati wangu, mimi namkubali kwenye show na mimi ananikubali kwenye show. Yaani show ni kwamba ni kazi kitu kazi. Mimi namkubali kwenye kazi na yeye ananikubali kwenye kazi. Ni kwamba ni mbajo langu yani. Yaani mbajo ni kwamba ni msilangu wa damu. Sababu ya kifo chake nyewe jomba langu mimi nikiangalia nyewe ni kwamba ni mchizi wangu ambao nimeachana naye masaa kidogo iliyopita. Yaani nilikuwa naye saa 7 ya usiku huwezi amini. Alafu dakika za kuhesabu naambiwa msela amevuta. Ni ajali tu, ni ajali za rodi rodi, yani msela ni amemjaza yani pasipo ni kweli. Msela ni yani mjomba amemjazia na ndinga yani. Yani ilikuwa ni kweli. Yaani kwamba ni amemletea ndinga ni amemgonga alafu hajataka kuelewa akaendelea kumburuza yani. Kuzika na mikono ni kwamba tu ni kwamba kama mtu unamkubali yenyewe ndio kwamba ndio hivyo yani. Chakula ni kwamba yenyewe amefanya mapema lakini mimi huwezi amini sijabonya hata. Mimi sijabonya kwa jina la Mungu.
Kwa nini sasa hujabonya?
Sijabonya kwa sababu wenyewe nikiangalia yenyewe ananipa diko alafu sasa wewe nimetoka kumpimia mselangu. Yaani kwamba ni mbaya tu.
Sasa mimi uniambie tu mtazamaji, maneno mangapi umea capture hapo umeelewa? Mimi nimesikia tumetoka kumpimia msela wangu, yani sijaelewa. Okay, lakini pia sambamba na hiyo wiki iliyopita kuna ajali ilitokea, yani kwa maana ya kwamba kuna gari kubwa lililokuwa limepaki barabarani na kwa bahati mbaya au nzuri tuseme, kwa bahati mbaya halikuwa limeweka kiashiria chochote kama kuna labda ile ya hazard kuonyesha kwamba labda ili gari ni bovu, na kwa bahati mbaya dereva wa gari ndogo aliyekuwa anakuja akaigonga ile gari kwa nyuma na ikaleta ajali kubwa sana. Sasa ukisikiliza mashuhuda wa tukio hilo la hiyo ajali, utasikia ambavyo wanakuvutia, sio hatuvutiwi na ajali, lakini jinsi wanavyoelezea hiyo tukio jinsi lilivyotokea ndicho ambacho kitakuvutia wewe uendelee kumsikiliza shuhuda wa ajali hiyo. Studio.
Mimi nataka niwachane. Huyu jomba mwenye hii sehemu alikuwa amekoroga ngazi kutokana kwamba gari yake ilikuwa imezingua dakika 40 zilizopita. Umeona bana? Hajaweka hata matriangle, hajaweka makitu yote, hajaweka kiashiria yote, yani kwamba hii gari imezingua. Umeona bana? Huyu jomba kwa hiyo ametoka zake kule mwendo wa ngiri mkia jua anawaita. Umeona? Huyu jomba ni kutamaki kitu hii hapa ni hawa hapa akamgusa nyuma. Lakini nikwambie kitu. Yani ukweli sheria, yani kisheria unajua yani Hata Mungu mwenyewe yani. Sawa. Tunaangalia jamani pale kwenye haki au vipi bana? Huyu jomba yeye alikuwa hajaweka kiashiria aina yote hapo bakta. Umeona bana? Kwa hiyo ndio hivyo, huyu jamaa mwenye kaprimio hata haja. Yaani sio kwamba alikuwa ametinga wala nini. Huyu jomba hajalewa kitu yote. Ni mweke vizuri, ni kwamba huyu jomba mimi nakwambiaje, alikuwa hajatinga. Huyu jomba ni kwamba hivyo. Huyu jomba kweli yani kidogo hivi adanje, mimi sinakwambia. Yani kisheria yani iko hivyo. Kweli Mungu mwenyewe anajua.
Alright, mtazamaji, tumerejea tena. Tutoe tu pole kwa familia, kwa marafiki waliopoteza rafiki yao, lakini pia familia wa watu hao wa Arusha. Lakini pia tusisitize pia kwa hii ajali ambayo imetokea, sio jambo la kufurahia sana. Tusisitize usalama barabarani. Hakikisha kama gari yako imepata ajali au kama gari yako imeharibika, basi weka kiashiria cha kuonyesha kwamba hii ni hazard au hii sehemu labda hapa sio sehemu sahihi, ili kuweza kumtahadharisha dereva mwenzio anayekuja na gari yake aepushe ajali kama hizi za kujitakia, tunaweza kusema. Lakini pia tu mimi niseme kwamba tunaweza tukaichukulia hii in a very very serious note, na inaweza ikatuingizia pesa nyingi sana kama taifa. Jamani, lugha ya watu wa Arusha au lafudhi ya watu wa Arusha ni utalii tosha. Kuna simu imeingia hapa, ngoja tuipokee. Hello, habari?
Yes, shwari Mamiloni aje?
Salama tu. Unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka Dar es Salaam Mamilo.
Wewe ni mtu wa Arusha sio?
Mtu wa Chuga mani.
Niambie ndugu yangu.
Niente mama, good good yani. Haipingi wala nini.
Good haipingi wala nini? Good good.
Safi.
Hivi ngoja kwanza nikuulize swali.
Eh,
Watu wa Arusha, watu wa Chuga, hiyo lugha huwa mnazaliwa nayo au yani kwamba unavyokuwa unajifunza au inakuwaje?
ni ile lafuzi tu tunajua.
Jinsi unavyokaa kule kitaani nini unajifunza?
Ni aje.
Kuna namna moja au nyingine mmeshawahi kufikiria labda kuikuza zaidi?
Ah, kawaida tu Mamilo.
Kawaida tu. Nini hivi niambie nini maana ya mamilo? Kuna mtu anaweza akawa haelewi hapo maana ya mamilo.
Mamilo yani ni ile historia tunaitaga Mamilo.
Asante sana bwana, asante sana.
Haina no.
Nimefurahi sana kusikia kutoka kwa mtu wa Chuga. Alright, mtazamaji, kama vile ambavyo umemsikia watu wa Chuga wanaweza kupiga simu hapa.